Ndugu zangu, leo tunakwenda ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446. Ramadhani inaondoka, siku 4 ndio hizo zimeshaondoka. Je, mimi na wewe tumefanya nini? Kila mmoja aangalie nafsi yake, kila mmoja aangalie nafsi yake. Kiasi gani umepata salatu tarawih? Kiasi gani umezipata salatu jamaa? Kiasi gani umetoa sadaka? Kiasi gani umeweza kufanya chochote unachokiweza? Kiasi gani umesoma Qur'an? Kiasi gani umefanya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam? Kiasi gani umefanya istighfar? Kila mmoja aangalie amefanya nini. Huu ni mwezi ambao tunatakiwa, ndugu zangu, kila mmoja ashughulike na lile ambalo lina faida kwa umma na kwa maslahi yake. Allah subhanahu wa ta'ala, aya tunayoanza nayo leo anasema, am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kaifa nadhir. Jana nilieleza namna gani watu wa Lut Mwenyezi Mungu alivyowateremshia mawe katika ardhi ya Sadum, ambapo hivi sasa ni ndani ya nchi ya Jordan, ni mpakani mwa Jordan na Israeli. Ni ardhi kubwa sana sana sana, ambapo Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Ile ardhi tunaiona hivi sasa kwa juu, na kwa wengine wanaiona kwenye mitandao, na kwa nyie mnaiona kwenye TV, lakini mimi nimeshaiona bayana mara mbili. Ni ardhi ambayo ilikuwa chini wakati wa Mtume Lut alayhi salam, lakini hivi sasa ile ardhi ya chini ndio ipo juu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwaangamiza wale watu. Walifanya ufedhuli mkubwa sana, wanamume kwa wanamume wao wenyewe walikuwa wanafanyiana vitendo vichafu. Sasa Mwenyezi Mungu anatupa hapa mazingatio kama swali, anasema awalam yarau ila tairi, hivi hao wanadamu hawawaangalii ndege? Fauqahum, wanaoruka juu yao, kunguru na ndege wengine. Safatin, wale ndege wanatembea mstari mmoja. Wayakbidna, wakati mwingine wanazikamata mbawa zao na wanaziachia, lakini ma yumsikuhunna, hakuna anayewakamata na kuwaziwia wale ndege wasidondoke chini, illa arrahman, isipokuwa Allah mwingi wa rehma. Illa arrahman, isipokuwa Allah mwingi wa rehma. Arrahman arrahim, arrahman arrahim, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Illa arrahman, isipokuwa ni Allah mwingi wa huruma. Jina la Rahman katika Quran limekaririwa mara 56 kama anavyoeleza mwanachuoni anaitwa Muhammad bin Salih al-Barrak. Ana kitabu chake kidogo kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi al-Husna. Bwana mkubwa huyo amefuatilia na majina ya Mwenyezi Mungu yametajwa mara ngapi katika kila sura. Amechukua muda wake kufanya kazi hii kwa ajili ya kutupa faida sisi. Mimi na wewe tuchukue muda wetu tufanye nini? Ma yumsikuhunna illa arrahman, hakuna anayewaziwia wale ndege wasidondoke isipokuwa ni Allah. Innahu bikulli shay'in basir, Allah anakiona kila kitu. Bikulli shay'in, kullun ni nakira na shay, kullun ni harfu al-istighraq na shay'un ni nakira. Innahu bikulli shay'in basir, manake chochote kile mwanadamu hakioni, Allah anakiona. Mwanadamu anachokiona Allah anakiona. Kisichowezekana kuonekana kwa wanadamu na majini na malaika, Allah anakiona. Basir, Allah anatuona, na hapa anatujua sote, hapa anatuona sote, na walioko duniani anawaona wote. Basir. Jina Basir katika Quran limekaririwa mara 40 au zaidi ya mara 40.
Innahu bikulli shay'in basir. Allah subhanahu wa ta'ala bado anatuuliza swali, kama mkiwaona hawa ndege namna wanavyoruka na wanavyotembea, wanakunja mbawa, wanaachia, lakini hawadondoki chini, anayewazuia ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema amman hadha alladhi huwa jundun lakum, ni nani ambaye mnadhani atakuwa mlinzi wenu? Qala Ibn Abbas, hizbun wa man'atan lakum, ni nani atakayekuwa msaidizi wenu, atakayekuwa mlinzi wenu? Yansurukum, anayeweza kukunusuruni, min duni rahman, kinyume cha mwingi wa rehma. Inil kafiruna illa fi ghurur, hakika makafiri wapo katika kudanganywa na mashaitani. Inil kafiruna illa fi ghurur minash shayatin taghurruhum bi an la adhaba wala hisab, hakika shaitan anawadanganya makafiri kwamba hakuna adhabu na wala hakuna kuhesabiwa. Lakini adhabu, ndugu zangu, ipo. Adhabu ipo na hesabu tutahesabiwa. Ambao wanaamini hivi sasa ni wale wenzetu tayari wamekwenda akhera, wao wanaona kila kitu. Hata wale ambao walikuwa hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni mtume, walimpinga na kumtukana, wallahi wanatamani warudi waje wasahihishe, na haiwezekani. Sasa kwa muda ambao bado umepewa pumzi, basi itumie pumzi yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amman hadha alladhi, kwani unadhani ni Mungu gani ambaye yarzuqukum, anayekupeni riziki, yu'tikum manafi'a dunya. Ni nani Mungu anayekupeni manufaa ya dunia? Ni nani? Anayeleta mvua ni nani? Allah. Anayeotesha majani ni nani? Allah. Anayetuletea mito na chemchemi ni nani? Allah. Anayetupa riziki mbalimbali ni nani? Allah. Katika riziki ya kwanza kubwa kwa mwanadamu ni afya. Afya ni zaidi ya pumzi. Afya ni riziki kubwa sana. Ndiyo maana kuna mithali moja ya Kiarabu inasema, asiha tajun ala ruusi al-asiha, afya ni tuzo imewekwa juu ya kichwa cha watu wenye afya. La yaarifuna qimataha, hakuna anayejua thamani ya afya illa almardha, isipokuwa wagonjwa. Mgonjwa ndio anayejua thamani ya afya. Mgonjwa. Afya ni riski kubwa sana. Hii ndio namba moja. Ukiwa na afya unaweza kutembea unavyotaka. Ukiwa na afya unatafuta, unafanya kazi zako unavyotaka. Afya inakudanganya mpaka unamtukana mtu. Afya unaweza ukamkufuru Mungu. Afya unaweza ukampuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Afya unaweza ukamtukana baba na mama. Afya inaweza ikakufanya ukamwasi Mwenyezi Mungu sababu ya afya. Lakini Allah akichukua afya, hatari. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi katika Sunan Tirmidhi, kitabu Zuhd, Mtume anasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Sikilizeni vizuri hadithi ndugu zangu. Mtume aliizungumza wakati huo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka yupo salama katika eneo analoishi, mji wake, mtaa wake, kata yake, tarafa yake, nchi yake, ameamka pana amani. Muafan fi jasadihi, ana afya katika mwili. Indahu qutu yaumihi, anacho chakula angalau chakula siku ile. Ukiwa na neema hizi tatu, una neema ya amani katika sehemu unayoishi, neema ya amani, una afya, una chakula angalau kununua tende. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, ni kama vile huyu mtu amepewa dunia na utajiri wa vilivyomo vya dunia. Amani, Ni neema kubwa sana hii. Hii naizungumza ukweli kabisa. Usidanganywe na mtu akakwambia Tanzania hakuna amani. Hapana, achana naye huyo chizi, hata kama atakuwa na degree, kwa sababu uchizi sio lazima kuokota makopo barabarani. Kuna wengine ni machizi. Amani, Mtume Muhammad alizungumza amani ya nchi unayoishi. Hakuna Umoja wa Mataifa, hakuna kabisa, hakuna mashirika ya haki za kibinadamu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mungu akasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, nimekutuma wewe duniani, ulimwenguni, uwe rehma kwa walimwengu, amani. Muhammad alizungumzia amani. Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, UN imeanzwa juzi mwaka 1945 katika mji wa San Francisco, ndio imeanzishwa UN, Umoja wa Mataifa. Muhammad, zamani Uislamu unaingia Spain mwaka 91 Hijiria. Waislamu wanaingia Tanzania Kilwa, hapa Kilwa mwaka 86 Hijiria, kipindi cha masahaba. Muhammad sallallahu alayhi wasallam aishazungumza amani katika dunia. Nikiyazungumza haya watu wanaweza kusema, ah, huyo bana, huyo bana. Acheni ubwege, sio sahihi kudanganywa. Wanasiasa si sahihi. Unajua wanasiasa wamekaa kama kunguru, akisikia tu ti huyo amekwenda kulishwa Ulaya, alafu nyewe mnadundwa hapo, hata dawa ya Panadol hupewi. Hiyo nakuelezeni ukweli nyinyi. Akitaka kuingia barabarani mwambie nenda na mkeo na wanao, mimi siendi. Tumeelewana? Lakini kwa sababu Mtume ametufundisha sisi Waislamu taat ulul amr, kuwasikiliza wenye madaraka. Una shida naye zungumza naye, lakini kumtukana tumekatazwa, tumekatazwa, tumekatazwa. Hiyo ndio manhaji Ahlus-Sunna wal Jamaa. Huwezi kumfikia, wapo chini yake, kuna moja mbili tatu, hili vipi? Lakini kwa nini unamtukana mtu? Sasa afya, afya, ndugu zangu, mnaiona Tanzania. Ukitaka kujua thamani ya Tanzania, itazame Dar es Salaam peke yake kwanza, itazame Kariakoo. Jana nimetoka kusali tarawih Sheikh hapa msikiti wa Manyema, nipo pale Mkunguni, inapigwa ngoma ya kula daku, ngoma za kula daku, eti ngoma ya kula daku inapigwa saa 4 usiku. Lakini hizo ngoma zinazopigwa, maneno walioko wanaimba hayatajiki hapa. Ngoma ya kula daku, walikuwa wanatafuta riziki yao, watu wanawarushia hela tu pale. Basi nimekaa nawaangalia tu, nilikuwa sijavaa kanzu wala nishapiga kiushikaji tu, nimevaa kiushikaji, nimekaa naangalia tu, nimecheka sana. Ile yote ni sababu ya nini? Amani. Mnaona akina mama wanavyotafuta riziki zao hapo. Angalia Kariakoo watu walivyokuwa mishe mishe, joto kali sana, lakini watu wanatafuta riziki. Amani. Ziangalieni nchi nyingine za Afrika. Hivi mna habari watu wengi, baadhi nchi za Afrika jirani wamekimbilia Tanzania? Na jana wakati wale vijana wanacheza, wanapigwa picha za video na baadhi ya raia ambao ni wa nchi za Afrika kama sisi. Yaani wale wanafurahi, maana yake ni kwamba nyumbani sio kama hapa. Lakini je, sisi wa Tanzania wenyewe tunajua? Miradi, mithali nyingine alitupa mwalimu wetu chuo kikuu Madina, Dr. Muhammad Eid Al-Juhani hafidhahullah wa atala umra, alikuwa anatufundisha usul fiqh. Alituambia, akatuambia, ambia abnai, vijana wangu, Antum taishuna fil Madina, mnaishi Madina, wa Rasulullah hunak, mtume yule kule. Ataarifuna qimata almadina, mnajua thamani ya Madina? Idhhabu wasallu fi masjidihi, nendeni mkaswali katika msikiti wake. Akasema hunaka malayinu minal muslimin, kuna mamilioni ya Waislamu yatamannauna walau saa yaishuna fil Madina, wanatamani waishi Madina angalau saa. Antum indakum sanawat, nyinyi mna miaka hapa. Akatuambia qalat al-arab, Waarabu wanasema kathratul misas yufqidu al-ihsas, ukikishikashika kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Kama kitu unakishika kila wakati unashindwa kujua thamani. Si mnaona sisi tunaswalia katika msikiti wenye feni kila wakati? Nenda vijijini kaswali katika msikiti hauna feni, hauna zulia, utakumbuka misikiti ya mjini. Na ukitaka kujua thamani ya kitu, angalia meno yako ya mbele yakiondoka. Hivi meno ya mbele yakiondoka unacheka? Hapa hayapo. Hoyo so, huwezi kuachia. Ukiachia namna hii utasema bwana vipi? Thamani, thamani, afya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema amman hadha alladhi yarzuqukum, ni nani ambaye anayekupeni riziki, lakini in amsaka rizqahu. Chukua mfano mzuri, mnaona katika mihangaiko hii hapa Kariakoo mpaka saizi kuna watu bado hawajauza vizuri, lakini kuna watu waishauza sana. Anayetoa ni nani? Allah. Na anayezuia ni nani? Allah. Bas riziki, in amsaka rizqahu bal lajju, isipokuwa hawa wanadamu wamedidimia, wameghafilika, fi utuwin, katika ujeuri, wa nufur, na kuipuuza hii Qur'an. Bal lajju fi utuwin wa nufur. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, qul, waambie Muhammad, huwa alladhi, yeye ndiye Mungu ambaye anshaakum, aliyekuumbeni. Allah huwa alladhi anshaakum, yeye ndiyo Mungu ambaye aliyekuumbeni. Wajaala lakumus sam'a, akakupa masikio mkasikia, wal absara, na macho mkaona, wal afida, na nyoyo mpate kuzingatia. Lakini Allah akasema qalilan ma tashkurun, sehemu kidogo katika neema hizi mnazishukuru. Nani anajua thamani ya macho? Nani anajua thamani ya macho? Nani anajua thamani ya masikio? Ndugu zangu Waislamu, mimi nimeingia pale msikitini, nimemkuta mmoja katika ndugu zetu walemavu wa macho yuko pale anasoma Qur'an, lakini kwa kutumia zile Qur'ani ambazo wanasoma wao wenyewe. Ameshika hii, anapitisha kidole chake anasoma. Nimesimama kama nusu dakika namwangalia. Je, sisi wenye macho tunajua thamani ya macho? Alhabib yupo, alikuwa pale, sijui kishaondoka. Na kwa kujua neema hiyo, ndio maana msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Sheikh Saad na msikiti wa Maka imewekwa misahafu ya walemavu wa macho, Qur'an ya walemavu wa macho na tafsiri ya walemavu wa macho wamewekewa pale. Akifika anasoma, wanasaidiwa na wao ili wasiende wakatoa hoja kwamba hatukusaidiwa, wamewekewa. Sasa ule msahafu sijui ameupata wapi, Allahu alam. Inawezekana mimi na wewe tukiuangalia utaona kama mijistari, lakini yeye anajua hapa anasoma sura gani. Allah anasema qul, waambie Muhammad, huwa alladhi anshaakum, yeye ndiye aliyekuumbeni. Anshaakum. Qurtubi akasema amara nabiyahu an yu'arrifahum qubha shirkihim ma'a i'tirafihim bi anna Allah khalaqahum.
Hapa ameamrishwa Mtume awaambie ubaya wa ushirikina wao, pamoja na kuwa walikuwa wanakiri kwamba Mungu ndiye muumba wa kila kitu, lakini amewakumbusha na sisi tunakumbushwa, mimi namwamini Mungu bwana, alhamdulillah, mimi namwamini Mungu, nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unakumbushwa haya. Qul, waambie Muhammad, huwa alladhi, yeye ndiyo Allah ambaye anshaakum, aliyekuumbeni, wajaala lakum as-sam'a, ndiye amekupeni macho, wal absara, sam'a usikivu, wal absara na macho, wal afidata yani alquluba na nyoyo, qalilan ma tashkurun, la tashkuruna hadhihi ni'ama, hamzishukuru hizi neema, wala tuwahiduna Allah ta'ala, wala hampokeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema qul, waambie Muhammad, huwa alladhi dharaakum, yeye ndiye aliyekuumbeni, fil ard, katika hii dunia. Hatujaumbwa na nature, hakuna nature. Ukisema kila kitu ni nature ni ukafiri. Huwa alladhi dharaakum bimaana khalaqakum, yeye ndiye ambaye aliyekuumbeni hapa ardhini. Wa ilaihi tuhsharun, na nyote mtalipwa kwake. Hatta yujazia kulla biamali, kila mmoja alipwe kwa matendo yake. Wayakulun, wanadamu kwa sababu ya kibri walikuwa wanamkejeli Mtume, wanamdharau Mtume. Mata hadha alwa'du, lini itatokea hii kiyama? Mata hadha alwa'du, lini itatokea hicho kiyama? In kuntum sadiqin, ikiwa mnasema ukweli. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, ay mata yawm alqiyama wa mata hadha aladhab taidunana. Wanasema kiyama itatokea lini na hiyo adhabu mnayotuahidi itatokea lini? Wa hadha istihza'u minhum, hii ilikuwa ni kejeli. Kwa hiyo hata na wewe shekhe ukitoa mawaidha kwambia mashehe nao umezidi bana, kila siku moto moto moto, kufa. Hamna mawaidhi mengine zaidi ya kufa, kaburi, adhabu kwa mashehe. Usipate tabu. Hata mitume Mwenyezi Mungu aliambiwa namna hii. Kul, waambie Muhammad, innamal ilmu inda Allah, anayejua kiyama kitatokea lini ni Allah. Qul innamal ilmu inda Allah, waambie anayejua kiyama itatokea ni lini ni Allah. Hapa anasema wayakuluna mata hadha alwa'd. Wanachuoni wa tafsiri wanasema dhakara Allah asmaa alqiyama bi asma'i idda, Mwenyezi Mungu ameitaja kiyama kwa majina mbalimbali. Kiyama imetajwa katika Qur'an kwa majina mbalimbali mara 19. Mara 19. Sasa qul, waambie innamal ilmu inda Allah, qul lahum ya Muhammad ilmu waqti qiyami saa inda Allah fala ya'lamuhu ghayruhu, waambie Muhammad elimu ya muda kiyama kitasimama lini anaijua Mwenyezi Mungu. Fala ya'lamu ghayruhu, hakuna anayejua, hakuna anayejua. Wanaweza wakatuambia tu hawa watu wa mambo ya anga, sijui sayari itakuwa hivi, sayari itakuwa hivi, lakini sio kiyama. Lakini kiyama, ndugu zangu, alama zimeshafika nyingi sana, nyingi sana sana. Bado kuna alama kubwa 10, kuna alama kubwa 10 haijatoka hata moja, lakini alama ndogo ndogo zimeshatoka nyingi sana sana sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaambia Muhammad, qul, waambie Muhammad, innamal ilmu inda Allah, hakika elimu ya kujua kiyama anayo Mwenyezi Mungu. Wa innama ana, hakika mimi nadhiru, mimi ni mwonyaji, mubin, aliyebaya, mimi nakuonyeni kwamba hayo mnayoyafanya sio sahihi. Wa innama ana nadhirun mubin, ay mukhawifun wa muallimun lakum, mimi nakuhofisheni na adhabu ya Mwenyezi Mungu, Na ninakufundisheni kwamba hayo mnayoyafanya siyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma ra'awhu zulfa, falamma ra'awhu zulfa, watakapokiona kiyama kipo karibu. Zulfa, neno zulfa maana yake ni karibu, na ndio maana imeitwa Muzdalifa. Imeitwa Muzdalifa kwa sababu ipo karibu na Mina. Falamma ra'awhu zulfa, watakapokiona hiyo siku, ra'au ma yu'adun, watakapoyaona yale waliokuwa wanaahidiwa, siat wujuhu alladhina kafaru, zitabadilika na kudhalilika nyuso za wale ambao waliokuwa wakimkufuru Mwenyezi Mungu. Waqila, wataambiwa, hadha alladhi kuntum bihi tad'un, haya ndiyo yale ambayo mlikuwa mnaomba yaje. Hiyo sasa, mtoto akililia wembe mpe, ukimkata. Sasa kiyama itakapoonekana, falamma ra'awhu zulfat si'at wujuhu alladhina fu'ila biha qala Zajjaj tubayyana fiha as-su ay sa'ahum dhalika al'adhab wa dhahara ala wujuhihim simatun tadullu ala kufrihim. Watakapoona ile siku itaonekana alama kwenye nyuso zao, alama ya ukafiri wao. Qur'ani ikasema katika sura ya 3, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhu, hiyo ndio siku ambayo kuna watu nyuso zao miili yao yote watakuwa weupe sana. Wataswaddu wujuhu, kuna wengine watakuwa weusi sana. Hiyo ni siku ya Kiyama. Ndugu zangu, mitume wa Mwenyezi Mungu wamepata misukosuko mingi sana. Ukienda katika Suratul Anfal aya 33 32, Allah anasema, walimwambia Allahumma, ewe Allah, in kana hadha huwa alhaqqu min indik, ikiwa haya anayoyaeleza ni haki kutoka kwako, fa amtir alaina hijarata minas samaa, tuteremshie mvua ya mawe kutoka mbinguni. Mwangalie mwanadamu, mvua ya mawe kutoka mbinguni. Sasa hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha kwamba haya yote mwenye uwezo nayo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, waambie Muhammad, qul, waambie Muhammad, araaitum, mnasemaje? Araaitum, itakuwaje? In ahlakani Allahu, kama Mungu akiniangamiza mimi. In ahlakani Allahu, ndugu zangu, min babil faida, katika kitabu kinachoitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Alhusna, jina Allah, lafdhul jalal Allah, katika Quran limekaririwa mara 2200, mara 2699, mara 2699. Allah, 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 mara 2699. Qul, waambie Muhammad, araaitum, hivi araaitum, mnasemaje, itakuwaje? In, ikiwa ahlakani Allahu, kama mimi Muhammad ataniangamiza, waman maia, na hawa ambao wameniamini, au rahimana, au Allah akatuteremshia rehma zake, faman yujiru lkafirina, ni nani atakaye walinda makafiri, min adhabin alim, kutokana na adhabu kali. Qurtubi akasema qul lahum ya Muhammad, waambie ewe Muhammad, yuridu mushriki Makka, alikuwa anakusudia washirikina wa Makka, wakanu yatamannauna mauta Muhammad, walikuwa wanatamani Muhammadi afe. Subhanallah, walikuwa wanatamania Muhammadi afe. Hivi unamtamania Muhammadi afe, Mtume Muhammad afe, wewe uko salama kweli? Ama unatamani kifo cha mwanachuoni? Unafurahia kufa mwanachuoni? Uko salama akili yako? Ama unafurahia kifo cha mwenzio, au unafurahia kifo cha babako au kifo cha mamako? Ni sawa sawa kweli? Sasa unapotamani kifo, kuwatamania wenzako, Ina maana kuna sifa za washirikina wa Maka. Qurtubi akasema qul lahum ya Muhammad, waambie ewe Muhammad, yuridu mushriki Makka wakanu yatamannawna mauta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa wanatamani kifo cha Muhammad, wanatamani Mtume sallallahu alaihi wasallam afe. Sasa Qurtubi akaitafsiri hii aya akasema, araaitum in mitna, mnasemaje kama sisi Waislamu tukifa? Waambie Muhammad, kwa mfano, waambie kwamba mimi na masahaba wangu tukifa, au ruhimna, au tukateremshiwa rehma na Mungu, fa akharat ajaluna, akachelewesha kufa kwetu, faman yujirukum min adhabillah, ni nani atakulindeni nyinyi makafiri na adhabu ya Allah? Fala hajata bikum ila tarabbus bina wala ila istijali qiyami saa, hakuna sababu ya kutufuatilia sisi kufa kwetu wala kutaka kiyama ije haraka. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutukumbusha kwamba tunakumbushwa si sahihi kufurahia kifo cha mwenzio. Inakuwaje? Inakuwaje? Qul, waambie Muhammad, huwa arrahmanu, waambie huyu tunayemfuata ni Arrahman, amanna bihi, tumemwamini, wa alaihi tawakkalna, na yeye ndiyo tunayemtegemea mambo yetu yote. Fasataalamun, karibu tu hivi mtajua. Fasataalamun, hakuambia fasaufa yaalamu, fasataalamun. Kwa nini? Sin litanfis lilmustaqbal alqarib, na imeingia katika fi'lul mudhari, maana yake ni muda mfupi, karibu sana. Fasataalamun, ipo siku ni karibu sana mtajua, man ni yupi, mimi Muhammad na wafuasi wangu na nyinyi, man huwa fi dhalalin mubin, ni nani ambaye aliyekuwa katika upotevu mkubwa, mtajua. Qul, waambie Muhammad, araaitum, mnasemaje nyie makafiri, in asbaha maukum ghaura, mkiamka asubuhi mkakuta maji yenu yote yamekauka, faman yatikum bima'in ma'in, ni nani atakayekuleteeni maji kutoka katika chemchemi? Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Kwa mfano tunaamka maji ya DAWASA au bomba yamekauka, na visima vyote vimekauka, bahari imekauka, mto Rufiji umekauka, mto Wami umekauka, mito yote duniani. Ni nani ambaye atatuletea maji tena? Nani? Allah. Allah. Qul, waambie Muhammad, araaitum ya ma'shara Quraish. Qurtubi anasema enyi Quraish, in asbaha ma'ukum ghaura ay dhahiban fil ardi la tanaluhu illa dila, kama maji yenu yatakuwa yamekauka na hamwezi kuyafikia isipokuwa kwa ndoo. Na pale Maka walikuwa na visima hivi viwili, Bi'ru Zamzam wa Bi'ru Maimun. Maimun, kisima Maimun, Bi'ru Zamzam ambapo kile kisima bado kipo mpaka kesho, mpaka kiyama, mpaka mwaka 91 watu walikuwa wanashuka kule chini kwenda kwenye kisima chenyewe kwenye kunywa maji, zilikuwa zimewekwa pipe zile. Mwaka 91 watu walikuwa wanashuka chini. Mwaka 92 watu walikuwa wanashuka chini. Nimekwenda kufanya haji yangu mwaka 91, tumeshuka kule chini ya kisima na kulikuwa kumewekwa kopo, yani vikombe vya kopo na vimefungwa kwa minyororo kama ilivyokuwa hapa katika msikiti wa Makonde, katika hizi bomba mbili hapa, unakunywa maji unaachia. Lakini hivi sasa pamezibwa, na ndio maana kila unapotufu, watu wengi tunapokuwa tunatufu hatujui kisima cha Zamzam pale kipo wapi. Sikia nikwambie sasa, unapoanza tawafu, ukianza tawafu pale unapoanzia katika Hajarul Aswad, bismillah Allahu akbar, unakuja ukifika mkabala na mlango wa Al-Kaaba, yani kama kutoka pale kwenye saa mpaka hapa inaweza kafika mita 10 pale kwenye ukuta wa saa hapa inafika mita 10, yani kutoka pale na hapa, tazama chini unapokuwa unatufu, ukifika tu Mkabala na mlango tu, ukianza mkabala, anza kutazama chini, anza kutazama chini, utakuta kuna chemba ya pembe nne. Chemba ya pembe nne, pale ndiyo asili Zamzam, na ndipo watu walipokuwa wakiingia, lakini hivi sasa pamezibwa kutokana na msongamano wa watu. Kwa hiyo maji hivi sasa yanapatikana kwenye nini? Kwenye matenki. Msikitini yapo full. Ukienda Quba, Qiblatain, Masjidun Nabawi Madina, Makka, maji yako full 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 full. Mpaka hata katika ile misikiti ya jirani pale imejaa Zamzam. Mpaka pale Ikulu, chini ya Ikulu kuna maji ya Zamzam. Mpaka nje ya msikiti wa Maka pembeni, mlango namba 89, 88, 79, mlango namba 74 yamewekwa mapaipu ya Zamzam. Ukienda kule juu hivi sasa, kama unatazama kwenye kingamuzi cha Mzee Bakhresa, Allahu yahfadhu min kulli su, sawa, Mtanzania wa kwanza kuonyesha Maka na Madina live tangu Tanzania ilipoumbwa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Shi'tum am abaitum, Waarabu wanasema shi'tum am abaitum, umekubali umekataa, ndivyo ilivyo. Mtanzania wa kwanza kuonyesha salatu tarawihi live. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli. Mwenzako akifanya mema msifie, usibakie na mfundo, utajisababishia ugonjwa wa sukari na presha. Ndio maana tunakuwa na vidonda vingi vya tumbo. Unamkasirikia mtu kisha apewa, aliyepewa kapewa. Hata ukimaindi mwanangu, Mungu hakupi. Mungu alishapanga wewe futari yako ni miogo miogo tu mpaka kiyama. Lakini kuna mtu Allah ameshapanga hapa kuna miogo, kuna viazi, kuna chips, kuna manti, kuna kuku, kuna nyama ya ng'ombe, kuna nyama ya mbuzi, kuna mayai, sijui kuna madude gani, sijui kuna juice, kuna nini. Amekaa amezungukwa, futari yake tu ikiuzwa unalipa kodi Mbagala ya nyumba. Eti kweli si kweli? Lakini Mungu kampa sasa, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Bas, simama hapo. Ukisimama hiyo aya, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ukimwona mtu, chukua mfano, kuna baadhi ya Watanzania wallahi, anapita hapo Msimbazi, anaendesha gari ya milioni 250, anaendesha gari yake, pocket money anajua anayo mwenyewe. Halafu wewe sasa utamaindi, utauliza imetoka wapi, imetoka wapi, utajisababishia vidonda vya tumbo. Hivi ndugu zangu, miongoni mwa baadhi ya sababu ya vidonda vya tumbo, presha, sukari, kumchukia mtu ambaye hajui kama unamchukia, kumhusudu mtu ambaye hana habari kabisa kama unamhusudu. Unajiumiza kwa sababu unabakia, kwa sababu unapokasirika, madaktari wanasema utumbo huo unajitafuna wenyewe, wanatuambia madaktari, utumbo unajitafuna. Sasa kuna sumu inatoka mle ndani, mwisho kidogo sema baba, tumbo linauma, tumbo lina. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, ukitembea kule juu ya msikiti wa Makka kule kumewekwa Zamzam, na hivi sasa Sheikh Saad wamewekewa vijigari vya kufanyia tawafu, gari juu viko vigari vya tawafu na Safa na Marwa, vigari unapanda kwenye kigari unakilipia mwanangu, unaendeshwa tu, wewe uko na nyiradi zako, la Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha, yani unazunguka, kwa sababu kule juu kuzunguka, mzunguko wa kule juu ni mbali sana. Kwa uzoefu wangu mimi nimeanza kuhesabu dakika, ile sehemu ya juu kabisa ambapo kuna green light, unaanzia Alkaaba iko chini, unasema bismillah Allahu akbar, ule mwendo wa kasi, nimetembea dakika 15 mpaka kuja kufika hapa, dakika 15. Sasa unafanya 15 mara 7, dakika ngapi hiyo? Sasa ndipo pale mtu akitembea asema, hebu tukae chini tunyoshe miguu. Uff, nimechoka. Hoi, miguu inauma na chwa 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 chwa. Tawafu hiyo. Gym, bonge la gym kule juu. Sawa, lakini kule kumewekwa maji ya kunywa, maji ya Zamzam.
Vilivyokuwepo pale ni viwili, Bi'ru Zamzam wa Bi'ru Maimun. Sasa Mwenyezi Mungu akawaambia, qul, waambie Muhammad, araaitum, mnasemaje, in asbaha maukum ghaura, kama mtayakuta maji yenu yamekauka, yamekauka, faman, ni nani ambaye yatikum, atakaye kuleteeni, bima'in ma'in, maji kutoka katika chemchem, ni nani? Ay jarin, ay fala budda lahum min an yaqulu la yatina bihi illa Allah, lazima watasema ni Allah. Faqul lahum lima tushrikuna bihi man la yaqdiru ala an yatiyakum, mbona mnamshirikisha Mungu ambaye waungu ambao hawawezi kuchukua, unakwenda kuabudu ng'ombe. Sheikh Saad, ulishafika India? Ushafika India? India. Mimi nimefika India, nilitoka na tabligh siku 40 mwaka 2011. Nilitoka na tabligh kwenda kuhakikisha hayo yanayosemwa tablighi ni washirikina, wanaabudu makaburi, ni kweli. Nikatoka mimi kama mimi, kinachosemwa ni uongo, hata kama watasema mashehe duniani. Mimi nimekwenda siku 40, niko India, New Delhi. Kuna sehemu inaitwa Nidhamuddin. Nidhamuddin, mmoja katika wanachuoni wakubwa India. Serikali ya India pamoja na kuwa sio ya Kiislamu imechukua thamani ya mwanachuoni yule wa Kiislamu ikaipa railway station ya pale, na mji mkuu unaitwa Nidhamuddin. Nimekaa pale Nidhamuddin nikiwa naangalia kwa akili yangu ni wapi wanakwenda kuabudu makaburi ya mashehe wao, sikupaona shekhe. Tukatoka hapo nikaenda Chennai, sijaona. Nimekwenda Chennai vijijini, nimekwenda Jaipur, Pungnur, sijaona. Nilichokwenda kukiona bana, wenyewe wanakula pilipili mwanangu, la ilaha illallah, pilipili. Nimekaa wiki nzima sijala, sijala kabisa. Ilikuwa ni chai mkate. Mwisho wakaambiwa wale wenyeji, jamani, tuna huyu mwenzetu hajala, yeye anakula mkate tu na chai. Anasema bai, wakanituliza, maanake bai yani brother. Ndio nikajifundisha na Kihindi, kiale bai tige tige tige, kana tayare kana tayare kana kana kana, pani pani pani. Nikajifundisha maneno kidogo ya Kihindi, sawa. Kwa hiyo hata nikienda India na uhakika njaa sifi, nitajua kuomba maji na chakula. Wanasema man taallama lughata qaumi salima min makrihim, anayejua lugha ya watu basi anasalimika unasalimika na vitimbi vyao, sawa. Nikienda Somalia vile vile najua nitaomba chakula nikienda Somalia, sawa. Mahasha chai ades, chai ya maziwa, dahso dahso dahso, haraka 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 haraka, bio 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 bio, maji maji maji, bihi alata alata alata, lete hela. Kwa hiyo hata nikifika Somalia naweza nikapiga mzinga laate laate, sawa. Ukienda huko kwenye Kiarabu ndio kabisa, sawa. Kuna rafiki yangu Msomali yupo nje anacheka huko, Sawa. Kwa hiyo wakanifundisha dawa ya pilipili. Chakula kinatengenezwa, halafu vinachukuliwa vitunguu maji vinakatwa, halafu vinachanganywa na mtindi, halafu unaweka juu ya chakula. Nakwambia ndoo nzima ya pilipili inapiga saluti, afande, bifu limekwisha. Kuanzia hapo nilikuwa fundi wa pilipili, kwa sababu kikiletwa chakula na vitunguu maji na mtindi, na tafsiri kwa Kihindi. Sasa yule bana, wakati tunazungumza naye, yupo chini ya matiti ya ng'ombe. Yule ng'ombe Sheikh Sadi anang'aa, amesingwa mafuta mzuri, anaogeshwa. Mungu huyo mzuri. Tumezungumza naye, la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqi illa Allah. Alipomaliza akamwambia sawa bwana, basi tukaondoka. Akamwambia wale wanaabudu Akaambia kuna baadhi ya miji India huwezi kumchinja ng'ombe mpaka uombe kibali serikalini. Unamchinja Mungu, unaomba kibali. Mombasa wakati ninasoma, kuna sehemu moja inaitwa Kwarandu, Rabai, Chonyi, Mwadzemba. Tumekwenda kukuta watu wanaabudu miti, miti. Shekhe, ukienda Mombasa unaishia mjini tu. Ushafika Mombasa? Sasa mimi Mombasa ni nyumbani. Nikifika Mombasa yani ni kama nimefika Dar es Salaam. Yani hata saa 8 usiku najua nakwenda wapi. Isipokuwa Nairobi kidogo hapana, lakini na Mombasa kwa sababu nimesoma pale miaka 4 Kisauni. Alafu nikaenda Madina nikarudi kuwa mwalimu tena pale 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 Kisauni. Sasa kuna sehemu moja inaitwa Mwadzemba, kuna makabila yanaitwa Mijikenda. Makabila 9 wanazungumza lugha moja. Tumekwenda kumkuta mtume anadai utume, anaitwa mtume, anaitwa Mzomba, Mzomba, Mzombarau. Mzomba maana yake ni Muislamu, ndio wanasema. Sasa tukaenda kuwalingania. Sasa wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Sasa tulikuwa na vijana wa Kenya ambao ni watoto wa Mombasa, wanajua lugha ya pale. Sasa wakifika pale wanawatafsiria la ilaha illa Allah. Anaambia la, anasema mimi simanyi Uzomba, yani siujui Uislamu. Anatafsiriwa la ilaha illa Allah, hapana Mulungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mulungu mumwenga. Mulungu mumwenga. Hapana Mulungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mulungu mumwenga. Ndio tukamkuta ni mtume anadai utume, amekaa kwenye kiti, ameweka kitabu cha Barzanji. Sheikh alikuwa anawapiga watu hela, kila anayekuja anaweka hela chini ya kitabu cha Barzanji, anaomba pale, anaondoka. Sasa sisi tukasema jamani, huyu tusimwache, tuzungumze naye. Tukazungumza naye, mwisho akasema wewe umetoka wapi? Nikamwambia mimi nitoka Tanzania. Wewe umetoka wapi? Komoro. Wewe umetoka wapi? Akasema mimi ni Mkenya. Ambia ikifika Idi tatu fungo tatu mje hapa tena, nataka mimi niingie katika Uzomba nisilimu. Sawa. Sasa Mtume sala salama akateremshiwa hii aya kwamba waulize wa Makureishi, hiyo masanamu wanayoabudu itakuwaje? Faman yatikum, kama maji ya Zamzam na Maun yatakauka itakuwaje? Sawa, faman yatikum bima'in ma'in. Kwa leo tunakuwa tumeimaliza Surat Al-Mulk kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aweke katika mizani yetu na aweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Aqsa au Makonde, kwa sababu inapofika Shaabani na Ramadhani uongozi wa msikiti huu huwa wanaandaa darasa mbalimbali za mashehe kwa ajili ya kufaidisha umma. Katika misikiti ambao wanafaidi inapofika Shaabani na Ramadhani, msikiti wa Makonde hapa Dar es Salaam, ni nyinyi tu mshindwe kufaidi, lakini viongozi wameshatekeleza wajibu wao. Allah aweke katika mizani yao ya mema yao na awape afya njema, na wale waliotangulia akhera Allah aweke pahala pa amani na katika radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Allah atupe afya njema, Allah atupe afya njema, atufungulie riziki zetu na atupe vizazi vyetu na tuweke katika maisha mema. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Kesho tutaianza Suratul Qalam, Nun wal qalam wama yasturun. Tutaisoma Nun, nini maana ya Nun, na herufi kama Nun imekaririwa mara ngapi katika Qur'an, zile hurufu muqatta, Alif Lam Mim, Kaf Ha Ya Ain Sad, Taha, Yasin. Tutaangalia zimekaririwa na kuna hikma gani hizi herufi muqattaa. Wanachuoni wema kwa uzoefu wao wametushauri zikitumika kama uradi zinaweza zikatusaidia nini. Ni hapo kesho inshallah tukutane katika kilinge cha msikiti wa Makonde. Salamu alaikum.